بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya taamul ma'a as-sighar, na tulifikia kauli ya mwandishi وفقه الله قال: وكان من هديه سماع حاجة الصغير أو الصغار. Ilikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikiliza mahitajio ya watoto wadogo, waatibar kalamihi, kadhalika akizingatia maneno yao na kuyachukulia uzito, wasaya fi hajatihi, kadhalika huendea kwa ajili ya kuwakidhia haja zao. Na hapa kuna laft nadhar muhimu sana, nao ni kuwa hili jambo ambalo wengi katika sisi tuna taksir kwa watoto wetu, kuwa mtoto anapozungumza na kukueleza jambo lake usimdharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha katika malezi, mtoto akija kwako kukuelezea jambo usimdharau, sababu katika kumwonyesha madharau humvunja moyo yule mtoto, akajiona hana mchango katika mujtamaa. Na hili ni jambo muhimu sana, nalielekeza kwa nafsi yangu na kwa kila mzazi. Hata akawa yule mtoto ni mdogo, atazungumza maneno hayana faida na wewe. Wenye watoto waelewa, waweza kukuita mtoto baba baba, ukamwangalia kisha akaruka juu akashuka chini. Sasa we hebu acha upuzi wako wewe. Sasa yule ni mtoto, yeye aona kile alichokifanya ni kitu cha maana. Ni juu yako wewe sasa kama mtu mzima uelewe namna ya kuamiliana na yule mtoto. Ameruka juu akashuka chini, amekuita tena kwa nguvu, kisha akwambia niangalie, kisha akaruka juu tu akaanguka chini. Mwambie, hii unaipata wapi mwanangu hii? Mbona waruka juu sana wewe? Wewe kuona ni kitu kidogo umekisema, lakini wallahi kikawa na taathira kubwa sana kwa yule mtoto. Ndivyo walivyo watoto. Hivi ndivyo walivyo watoto. Atakuita kisha akwambie kitu cha kipuzi tu. Kwako wewe ni kipuzi, lakini kwake yeye katika akili yake aona amesema jambo la maana. Kwa wewe usimuonyeshe kuwa ule ni upuzi. Wewe muonyeshe kuwa alichokifanya ni kitu kikubwa, na ukimlea hivyo akulia wamtia moyo na kumpa, yani kama wanavyoita Kiingereza confidence, yule mtoto katika kujieleza yale anayotaka kuyafanya. Kisha namna anavyokuwa uwe utamsikiliza kana kwamba washauriana naye. Chukulia mfano, na nishawapigia huu mfano, Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye ni mtume wa Allah, katika ndoto aliyoiota, ambayo aliiota si mara moja peke yake, akiwa amchinja mtoto wake Ismail, ilikuwa yuwaweza Ibrahim kumchukua mtoto wake Ismail, kaenda naye mbali kule, akamshika, haya kaa chini hapo kuchinjile mbali, sasa muamrishe. Lakini hakufanya hivyo. Kaja kwa kijana wake akiwa bado ni mtoto, miaka 12 13, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu, mimi naona kwenye usingizi wangu kuwa na kuchinja, na wewe wajua kuwa mimi ni mtume wa Allah, ndoto yangu mimi ni wahi, kwa nafaa nitekeleze amri ya Allah. Kama kumwambia hivyo, fanzur madha tara, hebu tizama mwanangu, wewe waonaje? Subhanallah, ni kama mshauri na ni amri ya Allah, lakini tizama alivyokwenda naye. Alafu tizama jawabu la yule mtoto kuonyesha kuwa yale malezi yaliyolelewa yule mtoto mpaka akiwa na umri mdogo kama ule azungumza maneno ya maana sana. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya unavyoamrishwa, insha Allah mimi nitakuwa katika wale wenye kusubiri kwa kile ambacho Allah amekijalia na kukadiria. Si wewe basi wafanya tu unavyotaka wewe baba, hushauri watoto wako, huna habari nao kama hawana maana yoyote katika nyumba. Bali yule mtoto aweza kuwa amesomea jambo fulani, ashakuwa mkubwa, amuona babake pengine katika biashara afanya makosa, sababu yeye amesomea lile jambo. Baba naona kama hapa, chop, nyamaza nini tena, usizungumze neno, mimi ninakulea wewe kutoka hujui lolote, wewe unataka kunifundisha mimi wewe? Sasa ukiwa baba wa aina hiyo, wallahi utawaharibu wale watoto, utawaharibu. Yani kila anachokisema, kila fikra anayoitoa, yaweza kuwa ile fikra si nzuri, yaweza kuwa yule mtoto akupa wewe fikra si nzuri kweli, ankosea yule mtoto. Naweza kuwa shakuwa barobaro, mwite mwanangu, njoo, hebu ile wazo wako lako lilikuwa wasemaje? Nilikuwa nafikiria tufanye 1 2 3. Sawa, fikra nzuri, lakini hebu nisikilize na yangu, kisha wewe mwenyewe pima, kisha useme ipi wewe waona ni sawa. Ukamwelekeza 1 2 3, akaona yale makosa alikuwa nayo. Ah, baba, nafikiri fikra yako nzuri zaidi. Sasa ona tuchukue hii yangu ama hii yako, zote mimi naona kama wewe wajua wazi, atasema hiyo yako mbora. Lakini mwache aone kuwa ana nafasi katika familia ya maamuzi yanayofanyika. Hii tarbia ya kufukuza fukuza watoto na kuwafanya si chochote, hii tarbia si nzuri, ya wakuza wale watoto katika kutokuwa na kule kujiona kuwa waweza kufanya kitu. Hana confidence yule mtoto, akulia namna hiyo. Na ndio maana utaona malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako tofauti. Yawezekana katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi, akatizama, akawa ni mtoto mdogo. Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? 16. Haya, umeona ana miaka 16. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu alikuwa kama mfano wa huyu, ana miaka 17, apewa kikosi cha jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ili jeshi wewe ndio komanda. Yani bimaana ataketi hivi kama sasa, yani aweka lijikaratasi chini, utavamia hapa, twenda hivi, wewe utakwenda huku, wewe utavamia hapa, wewe hii bunduki itandika hawa, na wewe utarusha bomu huku, na wewe sijui muelewa. Kama mfano wa sasa, yani hivi mtoto wa miaka 17 akaa awapangia watu wazima jeshi, atakaa na watu wazima kina Abu Bakar na Umar radhiallahu anhum na wengineo, Ali ibn Abi Talib, atakaa na wao chini kisha awapangie. Na wewe washauri vipi? Mtoto mdogo namna hii unaweza mwacha akapika peke yake hapa, huyu mtakula chapati hapa ama mtakula vituko? Anasema ukweli, yani ilivyo sasa kwa malezi yetu mabovu, malezi yetu mabovu. Alafu pia huyo mtoto wa sasa wewe wampa nguvu, mwambie basi sasa wewe nakuachia jukumu. Angalia wewe kwani kuitwaje?
Wewe Msambweni, sio? Nimwambie huyu hapa, usimwona mkubwa mrefu, mwambie huyu Msambweni kule tutakamfanyie ziara ya da'wa. Wewe panga watu watatu hapa, chagua, mtatoa muhadhara mmoja, topic ni mbili tatu. Sasa mambo haya nitaweza wapi Sheikh? Mimi hapa kutakuja udhuru 100. Sasa malezi yetu mabovu, si yeye tu, si tunapigia, mimi nawapigia mfano hai. Waweza kwa hiyo kazi? Waweza? Wiki hii nitakupa hiyo kazi. Kweli si mzaha, tafuta watu watatu niletee mimi, namchagua moja, mbili, tatu, hao waweza kutoa mihadhara. Kisha tuwapangie muende huko kwa Msambweni, msiende kwingine, kwenu. Nenda kule, wewe wajua matatizo yaliyoko kwenu ni moja, mbili, tatu. Kwa hivyo muhadhara utakuwa moja, mbili, siku moja tu. Nenda kasimamia jambo kama hili adhimu. Sasa hapo wakuwa. Lakini usiambiwe wewe kijana kuwa nenda kafanya jambo fulani, no, mimi siwezi bwana. Khatibu wa Ijumaa akachelewa tu mfano. Yani kuna mahafidh wamekaa pale, aweza kupanda pale akapiga khutbatul haja, akasoma qaf nusu, akakaa. Kisha akasimama akasoma qaf iliyobakia, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Akashuka chini, watu wakaswali Ijumaa. Lakini jamaa wataangaliana hivi. Oh, vipi? Do, si balai. Wataanza kufanya mambo ya kitoto kabisa. Haya yako na haya asili yake ni malezi yetu. Nimewambia mimi, malezi yetu haya tunaolelea watoto wetu yawa hivi, na si sawa. Si sawa. Wewe kama mtu wa sunna jijue kuwa una mchango mkubwa katika kueneza sunna. Wewe si lazima uwe jishehe kubwa. Mimi kweli siwezi kutoa hutuba ya Ijumaa, lakini siwezi kumwambia fulani yule waweza kutoa nikampeleka msikiti wetu kule kwetu nyumbani kwa mfano si mbali, nikiwaomba hutuba ya Ijumaa watanipa, na mimi najua kuna washirikina pale, kuna watu wa bid'a pale. Bwana fulani, hebu topic hii mimi naomba hutuba. Mwache aje azungumze kwa hikma na utulivu, wafikie ujumbe. Na mengi kama haya za kufanyika, lakini yahitaji wewe mwanzo ukubali ulezi huu. Ukubali. Ukiambiwa kuna jambo fulani latakufanyika, kweli mimi sijazoea, hebu nielekeze lafanywa vipi? Siwezi. Ukiwa hivyo basi wewe huwezi wewe. Usiruke tu mimi siwezi. Sema lafanywaje? Kama hulijui uliza lafanywaje. Mwajua nchi ya Misri, kama kuna nchi imejaa matapeli ulimwenguni, Misri mimi nafikiria nshika bendera. Kuna jamaa alikuwa yuwafanya yatembea barabarani Al-Qahira, awauliza wa Misri wamuamini Misri, hakuna hata mmoja nkubali Misri. Sisi amini Misri mimi. Lakini wako watu wa kheri wengi tu, lakini kuna matapeli wengi pale. Hawa jamaa hakuna kitu hajui, sijuelewa. Akiambiwa jambo lolote yeye ajua na hajui. Kuna mmoja akha anambia kwenda kule, amuuliza jamaa fena Arusha, yeye toka Tanzania, Arusha iko wapi? Arusha. Asema Arusha, Arusha kidha sida yamini yasar, Arusha hina. Arusha iko Misri jamaa. Ajifanya ajua na hajui. Sasa wewe ukimwambia kwa mfano mimi ninakuja hapa alikuwa anatafuta kitu fulani, akwambia twende, kumbe yeye ataka kukulaghai, ataka kukukona utapeli. Atakuzungusha wewe, atakuzungusha, atakuzungusha mpaka umwambie tosha. Ukimwambia tosha akwambia lete pesa. Poteza muda wangu bure bure kwani? Sikukupata kweli hapo mahali, lakini silikuwa na wewe. Nenda Cairo ukaone, ukibakishwa na nguo zako shukuru. Kweli? Sasa mbona hawa matapeli wajua kila kitu? Hata Arusha pia hakujua. Na yeye yuko Misri kule. Ajifanya Arusha iko vile, ukienda hivi ukikata kona hivi, ukienda hivi tu pale ndo Arusha pale. Salala, wewe uko Cairo, Arusha iko Tanzania huku. Kuna Watanzania wajui Arusha iko wapi. Wewe wajifanya mjuaji. Naam. Kwa sababu tapeli kila kitu yajifanya iwajua.
Sasa wewe waambiwa jambo la kheri, jambo fulani hivi, fanya jambo moja mbili, na si ati hulijui, ni kule kukosa ile confidence tu basi. La, simama kisawasawa. Jambo ambalo huna uhakika nalo uliza. Hili mimi naweza kulifanya ikiwa nitaelewa lafanywa vipi, niambie. Hili lafanywa moja, mbili, tatu. Kama ni hivyo naweza mimi, wacha nami nichangie. Sasa haya malezi sisi tuyahitajia sana, kutodharau mtu yoyote katika jambo la kheri, hasa tukiwa walezi na wazazi. Usimdharau mtu, sema huyu hawezi. Yawezekana hawezi kutoa khutba ya Ijumaa mfano, lakini yule ambaye hawezi kutoa khutba, ukamwambia sasa wenzako, wewe wajiandaa kwa ajili ya khutba, waweza kukata kuni, akakukatia kuni huyo, wewe ukafurahi. Kwani si mchango ule unaofanya? Na yule anayetoa khutba angesimama kama anandaa, si ataanguka kwa ndaa pale juu, yomuhitajia yule. Mimi siwezi kutoa muhadhara, lakini mimi naweza kufanya jambo fulani, yani kupanga upande wa security mfano ya msikiti na nini, akapanga pale, akakaa, wewe utakaa pale, wewe utakaa pale, akapangilia kabisa vizuri kabisa. Kwani ingelikuwa yeye akufanya kazi ile, watu wangekaa na amani pale, wakawa mhadhara watolewa na wao wasikiliza. Kila mmoja na sehemu yake, yuwajijua yeye mwenyewe kwa mimi hili naliweza. Na pale unaposikia wewe kwa gawanywa kazi moja mbili tatu, mimi naweza hili, kama waliweza basi mimi naona hili nitaliweza, sema fanya. Turudi hapa, nilikuwa kidokezi tunawapa cha mambo yanayofungamana na tarbia, na muhimu sana katika ulezi. Lazima tuwe walezi, na ulezi wetu tumwige mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, namna alivyowalea masahaba wake, akaweza kutoa watu kila mmoja na kazi yake. Umeona Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda, hakupokea hadithi nyingi, ni chache sana, lakini Allah akamjalia sababu ya kuueneza Uislamu sana kupitia jihad fi sabilillah. Sababu ndo shughuli yake, shughuli yake. Mwambie hapa kuna vita pale, hebu tupangie, utafurahi wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua yule yuwaweza kitu fulani, yule yuwaweza kitu fulani, na yule yuwaweza kitu fulani, na kila mmoja akamweka mahala pake. Usilazimishe. Kuna watu wengine hata ukamfanya nini Qur'an, yeye kila ukimuuliza umfika juzu ngapi? 7. Mwaka ujao muulize umfika juzu ngapi? 7. We 7 tu, uendi mbele. Baada ya mwaka mwingine juzu ngapi? 7. Mwambie anjoe hizo 7 nikusikilize, usikie vituko. Hii atapeleka huko sasa miaka mitatu wewe juzu 7 bado hazijakaa tu. We kuna kazi waweza kufanya. Na huyo huyo ukamwambia sasa wewe hii misikiti hii utakuwa ukiangalia kuhitajika renovation, kuhitajika nini, ukafurahi hata siku moja upate mfereji wa vuja. Nini? Kwa sababu unamweka mahali pake, pengine huko hashiki danda head. Kuna wengine hakujaliwa kitu kibovu. Si kila nakisema hivi sivunji moyo watu, ni hivyo, kwani watu wote duniani ni hafadha. Hata baina ya sisi tulabi ilm, watu wote wanahifadhi Qur'ani yote? Si wote. Huyo huyo aweza kuwa kuhifadhi Qur'an, lakini aweza kutoa khutba Ijumaa, aweza kutoa muhadhara, yawezekana. Kwa hiyo si watu wote, yani ukachukulia watu wote kwa mfumo mmoja lazima, na ukishindwa basi wewe hufai. Yuwafaa. Kuna mahali yuwafaa, wewe hujamwangalia vizuri. Kuna mahali yuwafaa. Na hii yanikumbusha kile kisa cha yule Hanbali, amsikia jamaa kule mubtadi' awatukana Hanabila. Nisitokee huko nyuma kulikuwa kuna ile taasub ya madhahib, akaanza kuwatukana walimu wa Hanabila, yule kadha yule kadha, mubtadi'. Na yule jamaa alikuwa matata matata, mlevi mlevi hivi, lakini Hanbali Allah yuwaswali nini, yuenda kule, ambia sikiliza, Hanabila wako aina nyingi, kuna mashekhe walimu kazi yao, ulama wasomesha, kuna wengine wanafunzi wasikiliza, na kuna sisi wa mtaani mtaani kazi yetu kupiga watu makofi, na huyo ndo mimi.
Kampiga makofi kisawa sawa. Siku nyingine nikusikia wachezea tena wale. Ati yeye mchango wake kupiga watu makofi kwa sababu ni mlevi mlevi. Yeye apiga watu makofi. Aona yeye pia amfanya mchango. Hata hapa wako watu wao, si mlevi lakini hebu kuzuke mzushi atakula makofi. طيب turudi hapa. الله يبارك فيكم. قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن كانت الأمة أو عفوا إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت. رواه البخاري. وفي لفظ عند أحمد: إن كانت الوليدة من ولائد أهل المدينة لتجيء فتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا ينزع يده من يدها حتى تذهب به حيث شاءت. أنس بن مالك رضي الله عنه akionyesha tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto, asema alikuwa kijakazi mtoto, sababu kushika mkono wa mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kushika, lakini alikuwa ni mdogo, kijakazi ambaye ni chini ya duna albulugh, alikuwa akimshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jambo lake alihitajia, bimaana atalipata kwa wepesi akiwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam humfuata kule anakokwenda. Jambo lake liko wapi? Sokoni. Akaenda na yeye mpaka kule sokoni, akahakikisha ile haja yake ameipata, kisha akaenda zake alayhi salatu wassalam. Yani kwa kiasi hiki cha tawadhu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kwani wataka nini? Mbona ondoka hapa. Kenda naye mpaka haja yake amtimizie. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: والمقصود من الأخذ باليد لازمه وهو الرفق والانقياد. Makusudio ya kutaja hapa kuwa humshika mkono ni kuonyesha ule huruma, upole aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد اشتمل على أنواع من المبالغة في التواضع. Na hii hadithi ukiangalia makini imekusanya ndani yake aina mbalimbali za mubalagha katika nini? Katika unyenyekevu. Lidhikrihi almar'ata duna ar-rajul. Awalan hapa sema wa in kanat alwalidatu, au katika riwaya ya kwanza yarhamkallah, katika riwaya ya kwanza in kanat al-amatu, akataja mtoto wa kike ya kwanza pasi na mwanamume. Wal amatu duna al-hurra, na kadhalika kijakazi yuko chini ya yule mtoto wa kike aliye huru. Wa haithu ammama bilafdhi al-ima ayya amatin kanat, na pia hapa akasema ima, yani awe yoyote katika wale vijakazi. Wa biqawli haythu sha'at ay min al-amkina, popote anapokwenda katika sehemu yoyote aenda naye. والتعبير بالأخذ باليد إشارة إلى غاية التصرف. Na ta'bir hapa kuwa humshika mkono bimaana ampeleka anapotaka yeye, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsikiliza. Hatta law kanat hajatuha kharij almadina, hata ikiwa haja yake iko nje ya Madina. Waltamasat minhu musaadataha fi tilka alhajati lasaada ala dhalika, hata ikiwa haja yake iko nje ya Madina, ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amsaidie katika haja yake kama ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda na yeye kumsaidia. وهذا دال على مزيد تواضعه وبراءته من جميع أنواع الكبر صلى الله عليه وسلم. Na hii yaonyesha ziada ya unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa yuko mbali kabisa na aina yoyote ya kiburi alayhi salatu wassalam. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna piga piga watu na nini, azungukwa hivi alafu mtu akija pale mbele piga huyo, si hivyo. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tawadhu kabisa, hakuna kibri ndani yake. ومما يتأكد العناية به نحو الصغار, katika yale mambo ambayo yatiliwa mkazo sana kuwa na inaya na kuyashughulikia kwa hawa watoto, alhirsu ala nahyihim anil muharramat, Kuwa na pupa ya kuwakataza watoto kutokamana na mambo ya haramu. Usiseme ni mtoto akikuwa atawacha. Kuanzia akiwa mdogo aambiwe kuwa hiki ni haramu, usifanye. Wa ibadihim anil manhiyat, na kuwaweka mbali na makatazo na vile vilivyokatazwa. Wa man'ihim minha, na kuwakataza hivyo vilivyokatazwa. Hifadhan ala nash'atihim wa sulukihim, kwa ajili ya kuchunga yale malezi na kukua kwake, kwa wachunga asije akaingia kwenye haramu. Wala yuqalu yuskatu an dhalika bihujjati annahum lam yablughu sinna at-taklif, kwa hili jambo linyamaziwe sababu huyu mtoto hajafikia umri wa kubaleghe, kwa hivyo mwache afanyie haramu. La, kuna watu watoto wao wa kike mpaka wafika umri wa miaka 8, 9 hana hijab, hana chochote, aona ni adi, ni jambo la kawaida kabisa, lakini kumbe yuamkuza yule mtoto katika kutokuwa na haya, akakulia katika hivyo. Na akamuona mtoto wa kiume afanya jambo au asema jambo la haramu, asimkataze kwa hoja ya kuwa bado mdogo, akakulia nalo lile jambo. Na hii kuna hatari sana. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa inma hurrima ala ar-rajuli fi'luhu hurrima alayhi an yumakkina minhu as-saghir, kile alichoharamishiwa mwanamume mkubwa kukifanya ni haramu kwake yeye pia kummakinisha mtoto kukifanya. Ili nieleweke. Kwa mfano, jambo la kunyoa unyozi wa kujifananisha na makafiri ni haramu. Asli ya qaza ni makruh, karaha shadida. Sasa Mtume SAW amekataza. Ikiingia ndani yake kujifananisha na kafir fulani, ambao ndio mara nyingi wani hivyo, hapo ya nini ni haram. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sasa ikiwa mtu mzima ameharamishiwa kufanya hivyo, haifai yeye kwenda kwa kinyozi kwa mfano na mtoto wake wa miaka 3, vile ni mdogo kwa mfano, akasema huyu nataka umnyoe bwana kama mchezaji fulani kafiri hivi. Kisha yule mtoto akanyolewa vibaya kabisa, akija madrasa kichwa kama kijumbura, kichwa kimenyolewa vibaya sana na kishungi na nini. Ah, mbona mtoto kwa hivyo? Ah, mtoto mdogo huyo. Hakuna kitu kama hicho. Kama vile wewe ulivyokatazwa kama mtu mzima, hufai kummakinisha mtoto kufanya jambo ambalo wewe umeharamishiwa ama umekatazwa. Si umeeleweka hapo? Muhimu sana ili eleweke, usiseme ni mtoto. Qala fa innahu ya'muruhu bis-salati idha balagha 7 sinin, amwamrisha mtoto kuswali akifika umri wa miaka 7, mwamrisha swali. Na hapa pia kwa kadri, polepole, ili kumzoesha. Kwa mfano salati alfajiri yule mtoto hawezi, mfano ikiwa yuwaweza mlete siku ambayo ameamka nenda naye, hawezi mwache alale, lakini dhuhuri njoo swali, asiri hivyo hivyo, pole pole amzoeshe. Wayadribuhu alaiha idha balagha 10, lakini akifika miaka 10 sasa hapa yuwachapwa akiwacha swala, chapwa ili aswali. Ashaelewa sasa umuhimu wake. Fakaifa yahillu lahu an yulbisahu almuharramat, itakuwa halali vipi kwake yeye kumvisha yule mtoto kile ambacho ni haramu? Kama kwa mfano achukue silki ile ambayo imekatazwa, harir, kisha amvishe mtoto. Kama vile ni haramu yeye mwanamume akiwa mkubwa kuvaa hariri, ni haramu pia kwa mtoto wa kiume mdogo kumvisha hariri. Na hili jambo muhimu sana kueleweka, sababu watu wengi hawaelewi hivyo, wadhani au kwa sababu ni mtoto haina neno. Ukaona mtoto wa kiume mdogo avishwa vitu vya ajabu ajabu ambavyo vimekatazwa kisheria, makosa. Qala وقد رأى عمر بن الخطاب على صبي للزبير ثوبا من حرير فمزقه. عمر رضي الله عنه alimuona mtoto mdogo Zubair amevalishwa hariri, akaikata ile nguo, aende akavalishwa nguo ambayo ni halali kuvaa mtoto wa kiume.
Waqala la tulbisuhum alharir, msiwavishe watoto hariri, silk. وكذلك ابن مسعود مزق ثوب حرير كان على ابنه. ابن مسعود pia mtoto wake mdogo alivishwa wa kiume harir, akaikata ile nguo. Hawakuwa wakikubali mambo kama hayo. Kwa haya ndiyo malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafunza masahaba wake. Wasigharu idha umiru bit-ta'ati mundhu as-sighari i'tadu 'alayha, na watoto wakiamrishwa mambo ya taa kuanzia wakiwa wadogo, hukulia na lile jambo la taa, hukulia nalo, akaleleka nalo. Wa idha nuhu 'anil harami mundhu as-sighari i'tadu tarkahu, na kadhalika wakilelewa kuanzia wadogo kutokamana na mambo ya haramu, kutoka wadogo hukulia wakiwa wazoea lile jambo kuliwacha, sababu ni haramu. Mwambie so mwanangu, ili jambo ni haramu, Allah amekataza, akulie katika hivi. Yule mtoto atakulia kwa namna ya wewe vile ulivyomlea. Ukimlea katika namna hii, basi atakulia namna hiyo. Bado kuna adilla hapa amezitaja, insha Allah taala nitakuja kuzungumzia kikao cha kesho idha ahyana Allah. Sitaki niende haraka, nenda taratibu sababu ya kudunga dunga zile sindano polepole huku tukienda. Malengo ya kitabu si kumaliza tu, kusoma kumaliza. Hichi kitabu ni cha malezi. Hapa twaleana, muhimu sana kuleana katika tarbia aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili tulilolitaja la mwisho hili, mtoto ukimlea katika taa kutoka mdogo kulia nao, ukimlea katika kumkataza mambo ya haramu hukulia na kujiweka mbali, hili tutakuja kulizungumza kwa kina insha Allah katika kikao cha kesho. Sallallahu at-tawfiq was-sadad. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.